Hamisa Mobetto amerusha dongo jamani, tena hili dongo sio la gizani, ni la nuruni kabisa kweupe, kwa maana ya kwamba linayempata ama linayemhusu anajulikana kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa kuna mengi sana yamekuwa yakizungumzwa dhidi ya Hamisa, na hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Hamisa amekuwa na uadui mkubwa na ile familia. Yaani Mama Dangote mpaka leo hii haelewani na Hamisa Mobetto. Na kama unakumbuka kuna interview iliyofanywa miaka ya nyuma kidogo, Hamisa Mobetto alizungumza mambo yote kuhusu yeye na Diamond. Alizungumza kwamba hiyo mimba yeye na Diamond Platnumz sio kwamba ilikuja kwa bahati mbaya, walikuwa wanahitaji mtoto na mimba ya kwanza ilinasa lakini ikatoka. Kwa hiyo hiyo ilidhamiriwa kabisa, jambo ambalo lilimfanya Zari ajisikie vibaya, unaelewa, jambo ambalo vile vile lilisababisha familia hii ya Diamond Platnumz kumsema kimafumbo huyu Hamisa Mobetto kwamba anagombania ukoo, yani ukoo haulazimishwi. Kwa watu wakawa wanasema jamani, mbona Mama Dangote amekuwa hivi? Alikuwa akiposti vijembe kabisa kabisa kupitia naamini kwenye Insta story yake Mama Dangote, jambo ambalo lilisababisha wengine wamuonee huruma Hamisa Mobetto. Watu wanasema jamani, ni sawa, wewe mama umekuwa na kinyongo na Hamisa Mobetto muda mrefu, wewe mama umekuwa hauelewani na Hamisa Mobetto kwa muda mrefu, lakini basi mumjali huyo mtoto. Yaani huyu mtoto mumpe nafasi yake kwenye familia, mumpe heshima yake kwa sababu naye pia ni damu yenu. Endelezeni ugomvi wenu nyie huko watu wazima, lakini mtoto msimweke kwenye hivyo vitu. Lakini imekuwa ni kitu ambacho mpaka leo hii Mama Dangote hakielewi, na kwake Hamisa Mobetto kimekuwa kinamfanya azidi kujisikia vibaya. Mwisho ni juzi tu hapa namna ambavyo familia hii ilivyomtenda vibaya Hamisa Mobetto kwa kutokumposti ama kutokumuishi mtoto yule birthday bana ya kutimiza miaka kadhaa, miaka 5 yule Dylan hawakuweza kumposti. Even Diamond Platnumz hajaweza kufanya chochote. Alafu mbaya zaidi, unaona kabisa namna ambavyo ilivyokuwa busy familia ile kule South Africa kwa wale watoto wengine, especially Tiffah. Kwa Hamisa Mobetto kilimuumiza kile kitendo, tukaona akabadilisha kule kwenye bio ya mtoto, kuna baadhi ya vitu alivifuta kumuhusu huyu mtoto juu ya Diamond Platnumz. Yani iko hivyo, na sasa hivi ameamua kuja na dongo lingine, yani dongo lingine, na hili ni jibu kabisa kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsema kwamba yeye eti anagombania nafasi ama anagombania ukoo ama ni vitu vingine kama hivi. Ni kama ni dongo hivi kwa familia ile ya Diamond Platnumz, lakini ni dongo kwa wale wote ambao wanautimu na yule Zari ama wanautimu na ile kapo ya Zari na Diamond. Of course sio kapo, bali wanakuwa wanawapenda zaidi na kuwaona kama Hamisa Mobetto ni mtu ambaye hafai kuwa baby mama wa Diamond, kwa sababu ilifikia stage mpaka watu wakawa wanasema jamani, kweli Zari kuna namna fulani hivi unamuheshimisha Diamond, kuna namna fulani hivi Hamisa ama Tanasha wanatakiwa waige kutoka kwenu na sio kuweka ubifu ubifu tu na namna nyingine kama hizo, kwa sababu unafahamu Zari hata kama akikorofishana na hii familia bado anakuwa anajirudi na bado anakuwa na heshima vile vile, kwa sababu huyu ni mama tu, ni bibi wa watoto zake, unaelewa, na ni mtu mzima. Lakini Hamisa Mobetto sidhani hata kama unajua kuna ile namna fulani hivi ya kujirudi wewe mwenyewe, hata kama unajua kabisa wewe huna kosa, lakini kuna kujishusha fulani hivi kwamba mama nisamehe, okay, ilitokea, ili mtoto wetu aweze kuishi vizuri na mtoto apate nafasi ya kuwafahamu ninyi ndugu zake na kufurahi na nyie, embu basi tusameheni, tutoe vinyongo, yani tuweke vinyongo pembeni, unaelewa, ili mtoto naye aweze kupata haki yake. Pengine Hamisa hakujirudi na kuomba msamaha kama ambavyo Zari amekuwa, hata kama familia imemkosea au yeye amekosea ile familia bado anajirudi. Juzi tu hapo bana, kuna ile picha ambayo imepostiwa Zari na Mama Dangote wakiwa kwenye picha ya pamoja, watu wakasema jamani Zari wewe, mbona kama ni picha ya kinafiki, wakati juzi ulimkwaza Mama Dangote kwa kuja na mwanaume mwingine huko Bongo, mji wa wakwe zako, watu wakamwambia una adabu. Sasa huyu hapa Hamisa Mobetto amekuja na dongo leo, amekuja kuposti kitu fulani hivi kupitia kwenye Instagram page yake. Unafahamu jana aliweza kushare picha nyingi sana mpya, yani picha of course sio nyingi, ni picha mpya naweza nikasema kwake yeye, na zimetikisa kweli huko namna alivyovaa, unavyofahamu umbo lake na kadhalika. Kuna hii picha moja ambayo aliandika, I don't compete for a sport, I am the sport. Yani anamaanisha kwamba yeye hagombani nafasi.
Wala hapiganii nafasi, yani kwamba hagombanii nafasi, ila yeye yupo katika nafasi ama yeye ndiyo nafasi mwenyewe. Sasa ni kwa nini? Turudi kule ambapo Mama Dangote alimwambia anagombania ukoo, ukoo haulazimishwi, anajipendekeza, mara nini nini, mambo mengi sana. Na juzi mambo mengi sana alivyosemwa kule Zari, alivyoonekana yupo karibu zaidi na Diamond Platnumz, watu wengi wakawa wanasema jamani, Hamisa Mobetto, kama watu walikuwa wanasema wanawake wote wanamgombania Diamond Platnumz, lakini Diamond ni mtu ambaye ameweka moyo wake kwa Zari, anamheshimu Zari kuliko mabebi mama wengine, na alishawahi kukiri iko kitu. Yani Diamond alishawahi kusemaga kwenye interview yake moja kwamba Zari kwake ni mtu ambaye anamheshimu na kama kumpenda anampenda zaidi, kwa sababu kwanza amemheshimisha kuwa na watoto wa kwanza, unaelewa. Lakini zaidi anavyoishi ama anavyo behave kwenye ile familia yao. Unajua kuna namna fulani hivi mwanamke anakuheshimisha kwa namna ambavyo anavyoelewana vizuri na familia. Yani wanasema du, kweli Diamond hapa ulipata mwanamke, ama kweli mwanangu hapa ulipata mtu, hata kama sio ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano, lakini baby mama umepata. Kwa hiyo kitu hakuna mtu ambaye akifahamu. Kwa wengi sana walikuwa wanasema kwamba oh, Hamisa Mobetto ama wanawake huyu Tanasha na Hamisa ni watu ambao wanamgombania Diamond, lakini Diamond ameonekana yuko zaidi ama kumheshimu zaidi Zari. Kwa hiyo Hamisa ni kama amekuja na jibu hivi kwamba yani anakuambia yeye hagombani nafasi. Yani huyo Diamond, I mean huyo Zari na Diamond waendelee tu kuwa hivyo ambavyo wao walivyo, yeye anaendelea kuwa hivi ambavyo alivyo. Yani yeye anapambana na hali yake, wala hagombani kwa kitu ambacho mnajiona yeye kama anajipendekeza ama anakitaka sana kugombania ukoo ama analazimisha ukoo ama kugombania ama kumtaka sana Diamond Platnumz kama ambavyo anafanya Zari. Yani yeye ana hiyo time, baba uje usije is up to you, so kwamba mimi nashindwa kuihudumia familia yangu. Umuishi usimuishi is up to you, so kwamba mimi nakasirika ama kufanya nini, yani kwani kuonyesha ile namna ambayo unajua kuna namna fulani hivi reaction fulani hivi watu huwa wanazireact endapo jambo lisipoendea vizuri. Kwa Hamisa Mobetto ni kama hajali hivi, na ametupa hili jibu kwamba yeye hagombani, iko ambacho mnafikiria kwamba eti anaumia. Yes, kumuona Diamond yuko Bennett sana na Zari kuliko yeye, yani yeye kwa sababu wote ni mabebi mama, unaelewa. Wote ni mabebi mama. Unapomzungumzia Zari, unapomzungumzia Hamisa, unapomzungumzia Tanasha, wote ni baby mama za Diamond Platnumz. Kwa kwake anaona kama aendelee tu na huyo Zari, na ndio maana amejiweka zaidi na Hamisa kwa sababu wao ni wapo. Hamisa unajua Hamisa amejiweka karibu zaidi na Tanasha kwa sababu lao moja. Unafahamu Tanasha ni mtu kama ana kajeuri fulani hivi, yani hajali kabisa. Wengi sana walitegemea kuona Tanasha anaumia mara tu baada ya kutoka pale kwa Diamond, lakini unamuona namna ambavyo sasa hivi yani hajali, anaendelea na mambo yake na issue nyingine kama hizo. Kwa hata Hamisa naye ni hivyo, anakwambia yani hagombani nafasi, ni kama jibu hilo amelitoa na wengi wamelielewa. Yes, wengi wameelewa katika hii posti. Kuna comment nyingi sana na kuna like nyingi sana. Kuna mwingine huyu hapa, kuna Faima naye alikuja kucomment hapa. Kuna huyu hapa aliandika Queen Misa, mwingine akamwambia let them know, yani kwamba comment akamwambia let them know, yani wafahamishe kabisa, wape vidonge vyao. Hamisa akareply kwenye ile comment akasema every day, yani ni mtu wa kuwanyoosha watu kila siku, sio mnyonge kihivyo na sio mtu ambaye anampapatikia Diamond kihivyo kama ambavyo watu wengine wanafikiri kwamba anaumia kumuona yupo karibu na ile familia nyingine kuliko yeye, yani hajali kabisa, unaelewa. Kwa hiyo ni mtu wa kuwanyoosha watu every day, yupo hivyo. Kwa watu wengi sana wamependa namna ambavyo Hamisa Mobetto amejiweka kwenye position hii, ama Hamisa Mobetto amekuwa na maamuzi haya ama mtazamo huu ambao wengi sana hawakufikiria. Unajua wengi sana wanajua mabibi mama wa Diamond wana bado wanamuhitaji ama bado wanampenda Diamond. Wakati kuna wengine kama Hamisa, Tanasha wame move on, ila Zari ndo vile, yani ni kwa sababu tu Diamond ama familia ile imetokea kumpenda. Unajua wa kwanza ni wa kwanza tu. Yani wa kwanza ni wa kwanza tu, lakini ndo hivyo sasa mambo Yanavyokuwa hivyo. Hamisa anakuambia hagombani nafasi, ila yeye ndiyo nafasi mwenyewe, yani yeye ndo nafasi yenyewe. Kwa hiyo huko mlipo mjue kabisa kwamba pengine yani kuna namna fulani hivi, kuna mazingira fulani tayari ameshatengenezewa na Diamond, sema hatujui, ama twende tu na hii kwamba yeye hagombani nafasi. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Mary Joseph.